Master Goralian hapa. Ni ile ile moko mchomoko be mwinuko Tramseleleko. Nimekuja hapa hivi kuhabarisha ndugu zangu kwamba ile siku ndo imekaribia hivyo, ni tarehe 30 na moko. Ni kwamba Mungu akijalia, naomba tu mtimbe wote mtatisha. Ni kwamba magari yatakuwa ni ya kutosha, magari yatakuwa ni ya kutosha. Ni kwamba tutatoka hapa mtaa wa Sanawari, tutaelekea church kuwaaga ndugu zake ili mtoto wa kike yule aje huku fasi ya Dwasi aendelee kusilimishwa, na Mungu akipenda ni kwamba awe
Ustaz.
Ustaza
Ustazati.
ni kwamba tunaomba tu mtimbe, itakuwa ni ojijo sana. Ni kuanzia saa 5, saa 4, saa 5. Tukio litafanyikia maeneo ya Sanawari, ila tukitoka tunaenda kwanza chachi kuaga ndugu zake ambapo ni Mushono. Ni kwamba kuna costa zimetolewa kama 100 hivi, kwa sababu ya kwenda kuwachukua hawa ndugu jamaa na marafiki. Tuende kwanza hapo Mushono tukawaage ndugu zake, alafu the way tukitoka Mushono sasa tunakuja kula ubweche.
Wazi.
Wewe ni mdudu wa kwanza kabisa kuona unafunga ndoa, yani unajipatia jiko kiuhalali. Tuambie tu ni kipi kilichokushawishi mpaka ukaona ujipatie jiko katika njia ambayo ni halali kabisa?
Ni kwamba hata vitabu vya dini vimeongelea kwamba ukitaka bana mke mwema lazima ufate protocol ambazo zimezingatiwa. Umeshaelewa? Kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi nimefata ni kwamba nafata protocol za dini zinavyosema kwamba lazima uoe, lakini sio uoe tu kwamba ujichukulie tu mtoto wa watu unamweka ndichi. Hapana, lazima ufate protocol ambazo zinatakiwa, ufunge ndoa, uishi na mke halali, yani awe mke halali wa ndoa.
Kipindi cha nyuma wadudu mlifanyiwa mahojiano, mlivyoulizwa kuhusiana na mahusiano, mkasema kwenye suala la mahusiano tuwatoe nyie bana wadudu, masuala ya mahusiano sio mpanga zenu, mlisema. Sasa kwa mtu ambaye anashangaa kuona wadudu nao kumbe sasa wanaingia kwenye ndoa, una lipi la kumwambia?
Life is change, maisha yanabadilika, umeshaelewa bana.
Wazi.
Kwa hiyo iko hivyo tu kwamba pale ilikuwa ni maisha yale, lakini maisha sasa hivi yamebadilika. Sawa, umeshaelewa bana. Kwa hiyo yani ilivyo change maisha ni kwamba na ndoa pia inahitajika mbele, kwamba sisi wenyewe tunaangalia kwamba tumetokea wapi. Kama sisi tusingekuwa labda tuna wazazi, labda ndo tungefikiria kwamba hatuna hizo biashara, lakini ukija ukifikiria kwamba na sisi wenyewe tuna wazazi, na sisi tutakuja kuwa wazazi pia.
Wazi.
Tutarajie labda we na shemeji mnaweza mkatupatia kama wajomba wangapi?
Kweli ja bresi tu, ja bresi tu, maana watafyetuka wengi sana.
Wazi. Wazi babu.
Watafyetuka shazi Mungu.
Shemeji ni mtu aina gani?
Ni wa kike, ni wa kike.
Kweli dadi. Kweli.
First time mnakutana
Kweli dadi.
Ndio.
First time
Dadi unaniumbisha.
First time mnakutana, mlikutana katika mazingira gani?
Iko hivyo kwamba unajua kila ndege hutua mti aupendao. Ni kwamba ni ndege alirukaruka akatua kwenye huu mti.
zote ulirukaruka.
Okay, una ujumbe gani sasa kwa wadudu wenzako pia na wao siku moja wafate nyondo zako? Tumeona ni jambo zuri, watu wengi wamelisifia, lakini pia tunajua ni jambo ngeni sana kwa wadudu, sio utaratibu wao. Wenzako hao hapa, una lipi la kuwaambia siku moja nao Wafanye kile ambacho unakifanya.
Yani cha kuwajazia tu hapo wadudu kama wadudu. Wadudu inatakiwa tuoe. Yani wadudu inatakiwa tuoe.
Ojijo.
Kwa sababu hii ni sherehe ya pili. Hii ni sherehe ya pili. Yaani ya kwanza lazima uzaliwe. Sherehe ya kwanza hiyo lazima uzaliwe. Na hii ni sherehe ya pili kwa hapa ulimwenguni kwamba lazima ufunge ndoa, uishi kwenye ndoa. Lakini ya tatu sasa hata yani mimi hata hiyo sijui hiyo ya tatu. Lakini yani nitaifunga lakini sijui, lakini ni kwamba watakula. Yani watakula na kulambalamba hawa watakao.
Baki.
Ni kwamba hiyo sherehe yangu mimi kama mimi hapa hivi, Mungu mwenyewe ndo anajua hiyo sherehe mimi nitaenda kuilambia wapi, ila sherehe yangu ya tatu bana watakula wadudu wengine watakuwa wamebaki, ila hii ya pili ndo kama hiyo kesho kutwa nitakuwa yani hiyo ya pili watimbe. Hiyo ya pili inatakiwa watimbe wadudu wa kutosha, ili tusherekee wote kwa pamoko.
Watu wengi wakiwatazama wadudu wanawaona kama ni vijana fulani ni wauni sana, yani kama ni miadarati basi wanatumia sana. Tuambie kwa watu wote wenye hiyo mitazamo, kuwa na dhima tofauti juu ya wadudu, kuwa na dhima ambayo sio nzuri juu ya wadudu, una lipi la kuwaambia?
Yani ni kwamba watu hawajaelewa tu kwamba muuni ni kitu gani. Muuni ni ndege anayekunyia kichwani akiwa angani. Umeshaelewa?
Wazi baba.
Yani muuni ni ndege akipita angani akakunyia kichwani, huyo ndo muuni. Umeshaelewa? Lakini uuni sio sifa, sifa ni uelevu.
Ojijo.
Kwa wazi.
Okay. Neno la mwisho kabisa kwa mtu yoyote ambaye anatarajia kuja kwenye sherehe yako siku ya Jumapili.
Lakini si hamna kadi, mnaruhusiwa kutimba.
Hivyo tu yenyewe dingi yangu kama dingi yangu yenyewe kesho kutwa anavuta yenyewe hiyo mwanji sipleti mbili kibaba. Kwa heshima yenyewe tunaomba yenyewe ndugu zetu mtimbe tu, kutokana na kwamba yenyewe mimi kama mimi sina uhakika. Mimi na uhakika tuna sherehe ya mwisho. Hiyo ya kwanza na ya pili sijajua. Semage baba tu hii ya dingi ilambwe jamani.
Baba.
Watu watimbe, alafu kutokana na kwamba masuala ya diko mpaka ugali dagaa yenyewe sasa iko ase.
Safiri. Oho,
Yaani kila kitu jamani yenyewe hata ajidogonye aje kubonya yenyewe kutokana na kwamba kuna wakati uliopo na wakati ujao. Oya, lazima watu watatenganisha vitenzi na vielezi hiyo siku. Mimi nakwambia mjomba wangu, kutokana na kwamba ni staili gani watu watasema ukweli au si kweli. Mimi sina kuambia watu watakula yenyewe, alafu wenyewe watu watavimbiwa, alafu wenyewe watu watakaa kinguli hivyo tu. Alafu ni hiyo tena ni usafiri. Watu wane kwanza yenyewe Costa yenyewe zimemwagika yenyewe, si unajua tena wadudu wenyewe, afu ni watu wa watu. Ni kwamba yenyewe kuprinti ni uongo yenyewe, tunaona tunaenda kwanza la chachi. Mama anawaaga Kristo hapo la Moshona hapo St. Jude hapo kibao cha St. Jude hapo hivi ndio chachi kwao. Kwa pale tukienda na waaga shemeji yetu pale anakuja kusilimu sasa, anakuwa dini ya dingi yetu, yani anakuwa sasa ustazati. Sasa kuna nini hasa wadudu ase? Nataka watu waje wangiri mkia jua ni walambe tu diko kwa mstari, maana yenyewe mboro kama mboro, sijui kama mimi kutakuwa na hizo sherehe mingi hivyo, maana mpaka sasa hivi ni taharuki tu nimeshaacha kwenye hii dunia ase. Yaani mimi hapa hivi yani hiyo sherehe ya mwisho tu wadudu ndio wajiandae kubonya. Tena unaweza hata wasibonye kama vipi nyewe unaweza kaamua tu.
Bonya.
Basi watabonya, wamesema watachanga nyewe watapika nyewe kibaba. Sema dingi. Hivyo tu ndugu zangu, sema ni style gani? Niko na Stomach Engineering ndo anahusika kwenye mambo ya kurusharusha diko hapo jikoni yenyewe. Anaitwa Smoker Zedoni, ngoja atawahabarishe ni kilo ngapi ngapi zimeandaliwa yenyewe.
Ojijo akali wangu Arachuga. Yaani ni Ojijo kinyama, alafu tunakubali ile mbaya kabisa. Yaani machali zangu huko Kokola, Ngalimitedi, Kijenge kwa Mrombo, au machali zangu huko Tejo, Bongonyo, Mtimbe hapa Sanawari, yani diko la kufa mtu, usafiri yenyewe nitakiwa waze mawazo, yani inatakiwa mbonyeze, alafu hiyo ashpa pia hatari, rekodi zimewekwa ili zivunjwe baba. Hiyo ni wazi tu.
Karibuni kinyama.
Cha kumalizia hapa hivi ni kwanza nazo sufuria zangu kama mbili nishatengewa, kwa sababu sisi tunakula kumaliza hiyo, tunaenda kula yani ni marepeo tu, tunakazia ile chaparara na maragi. Alafu bado ndugu zangu wadudu wenzangu hawajala za kwao, hizo ni za kwangu mbili. Sasa utegemee mchele itapikwa kilo ngapi? Yaani siku ni taharuki. Mausafiri yenyewe ni ngaa ya mioga ya kutosha. Watu yani waje kwenye pati ya Mgora aka Mdudu.
Wazi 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 wazi
Waje kufurahia yenyewe, maspapi ni ya kuzidi, wasije wakagoma kutimba kwa sababu ni mbaya tu hivyo.
kweli walali.
Hivyo tu. Oya, wale wa staili gani? Waje tayari wamechangamkaga nyo. Kama ni gani unakuja hata na kijiko wako na pilipili kwa mbali. Alafu uje tayari umeshachangamkaga, usiwaze kitu yote mwana hapa huwezi kata moto ni utakula kula, yani kulamba lamba yenyewe utakaa kinguli. Mimi sinakwambia hivyo tu wenyewe. Mbio mbio angiri hivyo tu, hatunaga mbili kwenye moja. Nyasi tunakulaga dela kula yenyewe alafu tunalala na nenge. Kwa hiyo msiwaze mawazo hivyo tu. Hata bibi hata shemeji yetu atakuwa bibi. Amini, hata bibi alikuwa nani?
Demu.
Mrembo.
Hivyo tu.
Alafu nini cha kumalizia ni kwamba lazima utoke ukiwa piru namna hii, lakini ukielekea hapo uzeeni hapo maushindi ndo itakuwa ni shazi shendele laana.
Oji
Tusherehekee kwa uzee.
Au asije hivyo tu.
Mimi kama mimi sina mbili kwenye moja, mimi hapa ni kamati tu ya machaparara. Hii kamati yangu, yani kila mtu ana kitengo chake, lakini kamati yangu ni ya machaparara na maharage mengi kwa mstari. Kwa hiyo wadudu kama wadudu, unajua wadudu wanakujaga kufulu kikosi. Kwa hiyo wako kwenye kitengo tu, hawezi wakala mchele, kuna wadudu wachuga kweli, lakini kitengo ambao naambia tu akiniona mimi ni mambo machaparara, maboboro, mangararimu kwa mstari hapo hapa mjomba wangu.
Nguna.
Kwa hiyo tunaambia wadudu wajidogonye, chakula ishi leo wala kesho, hivyo tu.